Wana target pale, unapata itashuka. Yes.
Naam, Irene, wewe ni mtaalamu wa bajeti. Je, kimtazamo wako hii bajeti yote inakaa vipi?
Labda tu nianze pale ambapo Brian ameachia na ameweza kutuelezea kwamba ile bajeti yote ni trilioni 4.2 na kwa hizi kuna trilioni 2.7 ambayo inatoka kwa ordinary revenue.
Mbili.
Na labda mwananchi ambaye ako pale nyumbani atajiuliza ordinary revenue ni kama gani? Ordinary revenue inakuwa vitu kama zile VAT ambazo ni ushuru ambao unatozwa kwa bidhaa ambazo tunanunua. Kuna ile kitu kama PAYE, kwa hivyo hizo zote zinakuwa capped hapo. Alafu pia kuna kitu ambacho kinaitwa appropriation in aid, ambapo ni zile huduma ambazo serikali hupeana. Kwa hivyo ukifikiri kuhusu vitu kama number plates ambazo watu wengi huchukua, kuna ile cap ambayo imeweza kupeanwa pale ambayo ni 560 billion. Lakini nafikiri kitu ambacho ningependa kusisitiza wakati unaangalia hizi nambari mbili ni kwamba kwa miaka kama 9 hivi, out of the last 11 years, serikali haijakuwa ikiachieve ile target ambayo imekuwa ikiweka ya ordinary revenue. Kwa hivyo hii inamaanisha kuwa tunaendelea kuwa na deficit kwa sababu haimeet ile target ambayo imekuwa ikiset. Kwa hivyo no wonder umekuwa ukiona kuna conversation ambazo zinaendelea ambapo watu wanasema kwamba serikali ni kama iko over ambitious jinsi ambavyo inakadiria ambavyo itaweza kupata zile pesa.
Iko overambitious kwa nini? Kwa jinsi kwamba hawajaweza kutuelezea jinsi watakavyopata huu ushuru, maanake wakati kama huu bado hizi services, hizi huduma za serikali bado watu wanazitumia, ilhali wanasema kwamba ile pesa ambayo tuna target sasa itakuwa ya juu zaidi. Je, unadhani watatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wanapata hii fedha?
Nafikiri hapo ndipo kumekuwa na changamoto kwa sababu hata ukiangalia zile trends ambavyo serikali imekuwa ikipata ile revenue yake, utapata kwamba imekuwa ikimiss every target in every financial year, na kwa like the last 3 or 5 financial years ile difference imekuwa ikiincrease, kumaanisha ya kwamba wana miss ile target yao kwa kiwango kikubwa. Na wakati ile deficit inamisiwa inamaanisha kwamba labda hizi ni pesa ambazo zitakuja sasa kurudishwa na kitu kama deni, kwa sababu pia ukiangalia ile bajeti ambayo imeweza kusoma kuna ile kiwango ambayo ya deni ambayo imepeanwa ambayo ni bilioni 800 ikienda juu, kwa sababu ni bilioni 876 mahali hapo.
876.
Yes, na pia kuna zile grants ambazo pia watu wamekuwa wakiziongelea sana. Kwa hivyo hizo grants pia ni kama 46.9 bilioni. So ukiangalia hivyo ndio bajeti inakaa, lakini kumekuwa na maswali mengi kwa sababu ukiangalia vitu kama zile grants pia kuna venye donors pia wamekuwa waki behave in the space. Ukiangalia kama nafikiri ile conversation ambayo ilikuwa ya USAID ambapo wali pull out their funds na ikaweza kuaffect the health sector kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo hii imekuwa ikileta changamoto mingi ya kwamba ndio tunajua kuna hawa donors ambao wamecommit kutupatia grants, lakini pia kama serikali ni vyema pia tukiweza kubinu njia ambazo tunaweza tukatengeneza pesa hapa locally, kwa sababu wakati unamtegemea mtu na akose kukupatia, hakuna kitu ambacho unaweza kumfanyia, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa hata ukiangalia jinsi bajeti inavyotekelezwa. Kwa hivyo kwa kiufupi, hivyo ndio bajeti yote inakaa, ukiangalia deni, zile donations ambazo zitapeanwa, zile appropriation in aids ambazo pia zimekuwa ni jambo la kuzingatia, kwa sababu ukiwa umeweka ile target na ni huduma ambazo unatarajia wananchi, tuseme kama mtu atachukua ile number plate, kama mtu atachukua kitu kama ID, kwa sababu kulikuwa na zile cost ambazo zilikuwa zimewekwa kwa huduma kama hizo, na ile kiwango unaiona iko juu, inamaanisha pia ikiwa kama watu hawataweza kuchukua hizi huduma ama kuenda kwa serikali kufuata hizi huduma, basi ile target pia itaweza kumisiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo hivyo ndio imekuwa ikikaa, pia tukiangalia pande zote mbili.
Na Onesmus, jana nikimsikiza waziri akizungumzia kuhusiana na hii deficit venye wataweza kupata hizi fedha, alizungumza kuhusiana na kukopa nje.
Naam.
Kukopa nje lakini si kiwango kikubwa. Je, hii ina maana kwamba hili taifa haliwezi kusonga bila mkopo? Itafika wakati ambapo Kenya tutasema kwamba hatutaki tena mikopo, tunaweza kujisimamia?
Nadhani kuna wakati unaweza ukafika tukawa kama nchi tunaweza tukajisimamia, Lakini swala kuu ni je, hivi kama ulivyotangulia kusema awali, kwa nini kila mwaka lazima tuzidishe bajeti yetu? Ina lazima gani? Manake na rais amesema mara nyingi ni muhimu kuishi within our means.
Means, yeah.
Na si aibu kwamba kama bajeti mwaka uliopita ilikuwa trilioni 4, mwaka huu bado isalie pale pale, au hata tuwe bold enough tuipunguze. Ina maana gani kupunguza bajeti? Manake bajeti kubwa hata si shida. Shida ni je, shida yetu iko wapi? Na nadhani shida yetu kubwa kama nchi iko katika spending. Na ukiangalia ile trilioni 4 ambavyo imetiririshwa au imeorodheshwa, utapata ya kwamba nyingi tu inaenda katika zile ambazo tunaweza tukaziita recurrent expenditures.
Expenditure.
Na kama tunaweza tukajistahimili kama nchi na tukaweza tukakubali kwamba tunataka tuishi within our means, tutapunguza vitu vingi zile ambavyo tulikuwa tunaziita austerity measures ambazo hatuzisikii tena. Na bajeti kwanza ukiangalia vile ambavyo pia imeorodheshwa ni kwamba hivi vitu vinazidi kuongezewa ile allocation ambayo inapewa. Na utapata ya kwamba kama tunaweza tukazipunguza zile, basi tunaweza tukapiga hatua kubwa sana kuendelea. Kwa hivyo sioni ubaya wa kutopunguza bajeti, manake like kama finance bill peke yake mwaka huu inatarajia kwamba italeta takriban bilioni 34. Hiyo ni kiwango kidogo sana ile bajeti. Na iwapo basi serikali inataka kukopa kiwango ambacho imetenga na ni kidogo sana, swali kubwa kwa mwananchi ni je, ile balance itatoka wapi? Kwa hivyo ndio utapata kwamba tumeset budget ndio, lakini kuna details za vile ambavyo kweli tutaweza kufikia ile budget ambayo imetengwa. Naam.
Brian, labda nikuulize swali. Nikiangalia mpangilio wa bajeti hii ya 4.2 trillion, wamezungumzia kuhusiana na development projects. Development projects zenyewe unaona kwamba imewekewa kiasi cha fedha cha bilioni 725. Lakini ukiangalia ukifananisha na zile recurrent expenditures ziko juu zaidi. Hivi ina maana kwamba maendeleo humu nchini yatakuwa ni adimu sana kuweza kupatikana, maanake hiyo recurrent expenditure inaendelea kupanda kila mwaka na maendeleo development inazidi kupungua. So kwa hivyo tutakuwa tunafanyia kazi mishahara ya watu.
Yes. Yeah, ndio. So jinsi umesema ni kweli. Hiyo development expenditure ukiangalia asilimia yake kwa expenditure yote ni ndogo, na ni kwa sababu tuko na recurrent expenditure kubwa. Na maybe nikiongezea zile pointi ambazo wenzangu wamesema, kulingana na mimi issue moja yenye serikali inafaa kufanya ili to increase development expenditure ni kuangalia sekta ya ufisadi, kwa sababu unapata ufisadi nao unakula pesa mingi ya mwananchi ambao wametoa jasho kulipa hiyo kodi ya maushuru. So tukiweza kuzingatia maneno ya kupigana na ufisadi na pia ku strengthen, kupatia nguvu zile organizations za public expenditure. Kwa mfano ukiangalia zile progress zinafanywa katika nchi ya Marekani na the DOGE, Department of Government Efficiency, is basically to kuangalia katika hizi pande mingi za serikali ni wapi pesa ina leak, ni wapi pesa inapotezwa, so that tuweze kuincrease development expenditure. Cha pili kuongeza ni pia serikali iko inatilia muhimu hii inaitwa public private partnerships. So unapata public private partnerships pia imekuwa na sisitizo hizi ukiangalia miaka zilizopita, ukihesabu paka expressway ilifanywa na public private partnership. Ilhali public private partnership ni jambo zuri, pia kunafaa kuwa na mikakati za kuensure pia hiyo PPP tena isikuwe njia ya kufuja pesa ya mwananchi, kwa sababu unajua tena bado tu ni mwananchi analipa in one way or another. Ukiangalia maybe kama ni barabara, so for instance kuna hii tena wamepropose kwanza ya kwenda Nairobi Mombasa, it still be under a PPP framework. Na ukiangalia kuna hata wawekezaji investors wanapata mafunzo mengi kutoka projects za kitambo. Ukiangalia kama I think hii ya Nairobi Mombasa, kampuni yenyewe ilikuwa hadi na media forum, wakaita wawekezaji tofauti, stakeholders, wakaita watu wa media, wakaeleza this is what we are trying to do, this is what we are trying to achieve. But kwa kumalizia, ni kweli development expenditure yetu inaendelea kuwa ndogo, na ambacho Onesmus na mwenzangu hapa alisema Ni lazima tufikie mahali tuseme hapa ndio mwisho tuseme wa kuomba. Ukiangalia kwa saizi tuko asilimia 70, 70% of our GDP is our debt is equivalent to 70% of the GDP. And hiyo inakuanga asilimia nzuri ya kupima jinsi madeni ziko. So kama 70 tayari tuko, we are almost at a high level ukicompare na nchi kama Ghana ambao hata walifika mahali waka default on the debt. So other than kuangalia maneno ya ushuru peke yake, kuna maneno ya ku strengthen the institutions so that then they are able to ensure that any deployed funds, they give mwananchi optimum, ile anapata ile best kwa hiyo kazi.
Umezungumzia kuhusiana na Best Brian, kuna kitu ambacho nakiona kinaweza kujitokeza kwa hivi sasa. Hii bajeti ya development project ni 725 billion, si ndio? Na ukiangalia na zile ordinary revenue ambao serikali wanatarajia ni 560 billion. Unanipata? So kwa ule mwananchi kuweza kutoa pesa yake, kwa wewe kucollect ushuru wake, alafu ukiangalia level ya maendeleo kidogo iko chini na kidogo kiwango hii kidogo kipatane. Je, unaona kwamba hii haimpi moyo mwananchi wa kawaida kuweza kutoa zile pesa zake akisema kwamba mimi nataka huduma za serikali? Lakini kuna wengine wanasema kwa nini nitoe pesa nitake huduma za serikali wakati hakuna maendeleo? Na hali ikiendelea kuwa hivi, huoni kwamba hii ordinary revenue pia kwa serikali itakuwa very hard kwa wao kuweza kuiachieve? Sijui Onesmus unaonelea.
Yeah.
Ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku sidhani kama kuna mwananchi yoyote ambaye ataona changamoto au ugumu kutozwa kodi au kutoa kodi pale ambapo anaweza kuona ni wapi inakwenda. Kwa mfano tuseme leo hii serikali ikaamka ikasema kwamba inapandisha kodi, kwa mfano ile payroll tax.
Onesmus, shikilia hapo.